Fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ikiwa tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za baada ya salatu al-asr katika msikiti huu wa Ibadhi katika soko kuu hapo Sumbawanga. Ikiwa mtakumbuka darasa mwisho tuliokuwa nayo, labda tukumbushane kwa wale ambao walikuwa hawakuwepo hapa, tulizungumziana kuhusu habari ya umuhimu wa sala za sunna umuhimu wa sala za sunna, na tukasema hapa kwamba sala za sunna ndio zitakuwa mwokozi. Sala za sunna zitakuwa ndio mwokozi kwa Muislamu, ni wakati ambao kwamba atakuwa hisabu zake za sala za fardhi zimepungua yaumudini, siku ya malipo. Kila mmoja atakuwa ana haha baada ya kushakuambia kwamba sala zako zimepungua. Huyo anaambiwa sala zako zimepungua, sala za miaka 20 wewe zimepungua katika umri wako. Mwingine anaambiwa miaka 5 wewe sala zako zimepungua, zilikuwa kasro. Huyu anaambiwa miaka 15. Watu wote wana haha, hawajui nini cha kufanya. Tukasema hapa kwamba Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika watizame katika madaftari yao, wataangalia katika madaftari yao, wanaambia huyu jamaa nani, na huyu Hamad, huyu mtizameni katika sala za sunna, alikuwa na chochote? Fahal huwa min tatawwa, alikuwa na chochote huyu katika hizi sala hizi za sunna? Buku itafunguliwa, ataangalia huyu Hamad, sala za sunna Hamad vipi katika maisha yake? Anaonekana huyu alikuwa nazo sala za sunna, kasali sala nyingi za sunna. Kwa Mwenyezi Mungu atamwamrisha, ataambia malaika, basi zichukueni hizi swala muzitie katika yale mapengo ambayo yamepungua katika sala za fardhi. Na hapo ndio utamuona binadamu anaiona faida yake zile swala alikuwa akiswali za sunna, na hapo atakuwa minal faizina na atawekwa upande wa kulia. Na tukataja hapa juzi kwamba mtu ikiwa swala zake zimefuzu, jambo la mwanzo la kuhesabiwa ya muhisabu itakuwa ni swala. Man salaha sala salatu amal kullu, ikifuzu sala yako basi umeshafuzu wewe katika mtihani wako. Lakini man fasada salahu basi fasada amalu kullu. Kwa nini? Kwa sababu sala zikifuzu unakuwa minal ahli yamini. Ahli yamini ndio kusema kwamba wewe huhesabiwi tena hisabu zako zote, mambo uliofanya, hata kama ulifanya ubaya gani duniani, lakini maadamu swala zako zimeshakuwa kamili na zimetengenea, basi na wewe unakuwa mtu katika wa ahli janna. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika hao inshallah. Lakini matatizo inapokuwa sasa umefeli katika hesabu yako ya swala, swala zikipungua, unaambiwa shekhe, huyu swala zake bwana aliishi miaka 60, lakini miaka 20 swala zake zina matatizo, aidha zilikuwa na makosa au ilikuwa ni swali sio katika wakati wake, kwa hivyo hazijakubaliwa. Sasa tufanye nini? Anatizama katika buku lake, hana katika sunna, ana malaika wanajibu na ya Rasulullah, ya subhanallah, huyu bwana hana chochote katika sunna, hajakuwa akisali. Huyu ndo katika wale ambao ukishakutoa salamu tu msikitini hao wanatimka, wanakimbilia katika mambo yao ya kidunia, hawana wakati hata dakika mbili tatu kusema wasali alqablia, sala za kablia na baadia zile. Kwa hivyo yule bwana matatizo hayo itabidi awekwe upande wa kushoto kwanza, anawekwa ili kwamba nini, afanywe hisabu, na hapo hisabu itaanza toka siku alobali alopata akili tu, na hapo kinahesabiwa tena kila kitu, sio swala tu, mradi kila kitu ambacho kwamba alikifanya. Kwa hivyo hesabu yake itakuwa ngumu kidogo, tofauti na huyu ambaye swala yake imetengenea. Sasa tunazungumzia mambo ya sala sunna kutokana na kwamba tumesema sunna ni mwokozi. Juzi tulitaja sunna za kablia na baadia, almuakkada na ghair muakkada. Tukataja hapa kwamba kuna raka 20 katika siku ambazo inatakiwa binadamu au Muislamu aziswali za sunna, na kati ya hizo 12 ndio za lazima. Muakkada manake zimekokotezwa, zimehimizwa ziswaliwe. Tukataja 12 hizo ni ngapi? Tumesema 2 kabla, baada ya sala alfajiri, kabla alfajiri, 4 kabla dhuhuri, 2 baada ya dhuhuri, 2 baada ya magharibi na 2 baada ya isha. La asiri hakuna kitu. La asiri katika muakata tumesema hamna kitu. Kwa hivyo zote hizi ni raka 12 katika hadithi ambayo kwamba imetajwa, atakayesali raka hizi 12 Mwenyezi Mungu anamjengea nini? Pepo. Bana baiti fil janna, na hiyo anamjengea kasri katika janna. Kila ukizisali 12 wewe nyumba yako iko peponi.
Usije kuuliza, ah, basi nitakuwa na nyumba ngapi mimi?